Hapa. Too much. We want you to add because now is August, September. We want early October. We want, if we get this August, you have to put more effort to make sure we have all the pipes in line. Then from September, early October, if you squeeze yourself to make sure we can get those 40 kilometers to be laid, how much money do you want? That is the answer that we want on our side in order to make sure we facilitate you within this short period of time. But you add manpower in order to make sure you lay. If we get the impact, even 2 villages, you can now start going in wherever pace. But now we have to squeeze ourselves. Yes, because our role now is to respond in the community. We don't have any other option. We have been delayed a lot.
Yes. We are ready.
Okay.
As long as payment and
Thank you very much. Thank you very much.
Wamelalamika sana watu wetu kuhusu maji, lakini tunahitaji kuona kura za mama zinatosha. Na kama kura za mama zinatosha, lazima hili mheshimiwa ulibebe kindakindaki katika hii miezi mitatu, basi at least hata waone mwelekeo unaelekeaje, ili tutapofika kwenye uchaguzi hata tukisemea maji yanafika muda si mrefu waweze kutuamini. Tunaomba tu ulibebe hilo. Sisi chama tuko imara, tupo tunashirikiana sana na serikali. Asante sana.
Mradi huu unategemea kuhudumia vijiji 13 vya Meserani Juu, Meserani Bwawani, Engorika, Lengloriti, Nararami, Lashaine, Arkaria, Arkatan, Mti Mmoja, Nanja, Engaroji, Lepruko na Losimingori. Idadi ya wanufaika katika mradi huu ni watu 57,000. Na mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 24. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 20.3. Mradi huu ulianza tarehe 2 mwezi wa 4 2024 na tunakusudia mradi huu kukamilika tarehe 1 mwezi wa 4 2026. Kazi zilizopangwa kufanyika ni mtandao wa bomba kilomita 64.5, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 500,000, ujenzi wa vituo 13 vya kuchota maji, birika 2 za kunywa mifugo maji, ujenzi wa ofisi ya CBUSO, nyumba 2 za wafanyakazi. Mpaka sasa hivi mkandarasi ameshaweza kujenga mtandao wa usambazaji maji kilomita 16.5 na bomba za usambazaji na bomba kuu kilomita 2.2 ambazo ziko eneo la mradi na ujenzi huu wa uzio. Hadi sasa utekelezaji uko asilimia 2.5. Kiasi cha fedha kilichopokelewa ni bilioni 1.3 na fedha hizo zimeshatumika. Kiasi cha fedha tulizoziomba ni bilioni 2.7 na kiasi cha fedha zinazohitajika ili mradi uweze kukamilika ni bilioni 19. Na mradi uko katika hatua za utekelezaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, changamoto tunayokumbana nayo ni upatikanaji fedha kwa wakati, na tunatambua ufuatiliaji unaendelea kufanyika na fedha zinapatikana kulingana na mapato ya serikali tunavyokusanya. Na manufaa ya mradi huu utaweza kunufaisha wananchi wapatao 57,000 wa vijiji 13 na mji mdogo wa Monduli. Mwisho, tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya yetu ya Monduli. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kwanza niseme jambo moja la msingi sana. Sisi wa Monduli tunashukuru kwa mradi huu mkubwa sana. Mradi huu mkubwa kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, sote kama wa Monduli na watu wa Tanzania tunafahamu alikuta miradi mingi mikubwa sana ambayo ilikuwa inahitaji kumaliziwa. Na ile miradi ilikuwa ni ya fedha nyingi sana. Miradi ya kufua umeme ya bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa SGR, mradi wa daraja kule la Busisi, yote ilikuwa miradi mikubwa sana.
Lakini tupomfikia na kilio chetu cha maji ya Monduli, bado aliweza kutusikiliza. Kwa kweli kwa sisi wa Monduli kwenda kumfikia Mheshimiwa Rais kwa kilio chetu cha maji ya Monduli na kukubali kutupatia mradi wa bilioni 27 ambao hata haukuwa kwenye ahadi zake, ilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Kwa sisi wa Monduli tunaomba mpelekee salamu za shukrani Mheshimiwa Rais kwamba kweli tunatambua kwamba kweli kulikuwa kuna miradi ambayo inahitaji fedha nyingi, lakini alisikia kilio cha watu wa Monduli, tukapata ile miradi ya jumla vijiji 17, vijiji 13 na vile vinne. Kwa hiyo bilioni 27 ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru, tunashukuru sana hilo. Pili nipongeze serikali. Nipongeze serikali sana kwa sababu watu wengi walitegemea kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi serikali labda ingekuwa imelala kidogo. Lakini kwa ziara yako mtendaji mkuu wa wizara, wewe kama katibu mkuu kuja kutembelea miradi na kuangalia miradi inakwendaje na changamoto zake, hii inatupa matumaini sana sisi ambao tunawakilisha wananchi. Lakini hata wananchi leo wakisikia katibu mkuu yupo anafuatilia miradi hii, kwa kweli ni heshima kubwa na pongezi kubwa sana kwa serikali ya Mama Samia. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu tunakupongeza sana kwa ziara hii. Lakini jambo moja ambalo ndio la muhimu la kusisitiza, tunafahamu wizara ina miradi mingi, serikali ina miradi mingi kila kona ya Tanzania, na fedha kweli ni ndogo, hazitoshi. Lakini kwenye ripoti hii ya mwanzo ukiona wilaya yetu ya Monduli kuna vijiji ambavyo haviko kwenye mfumo wa maji hata kidogo. Na katika vijiji vilivyotajwa ambavyo haviko kwenye mfumo wa maji ni sehemu hata hii tuliyopo hapa leo. Kwa tunaongelea, wakisema watu wenyewe hapa wanaongelea watu ambao hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Kwa sisi tunaishi vijiji vinavyofuata hapo, vijiji vitatu vinne wana maji, lakini hivi havijawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Tumepita hapa katikati ya shule, umeona mazingira ya watoto wa shuleni, na unapata changamoto ya maji na wako barabarani, kwa kweli haipendezi sana. Mimi wito wangu Mheshimiwa Katibu Mkuu, umekuja tunashukuru, lakini tunaomba mtambue upekee wa uzito wa jambo la maji kwa wilaya ya Monduli. Kwa miaka mingi tumehangaika kwa sababu hamna vyanzo vya maji. Kutuletea mradi wa maji kutoka Ngaramtoni tunashukuru, lakini tunaomba muone umuhimu wake. Sababu wakandarasi wetu kwanza niwapongeze wakandarasi, ni watu wa Arusha, wanafahamu, wanajitahidi kufanya kazi, lakini nadhani bila nyie kwa kweli kuweza kusimamia haya malipo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, bado tutapata changamoto. Kwa kifupi, mimi ni shukrani kwa ziara yako, lakini nisisitize kwa uzito wa kipekee kwamba sisi wa Monduli tunahitaji sana haya maji ya bomba. Hatujawahi kupata mfumo rasmi wa maji ya bomba kwenye hivi vijiji, tofauti na sehemu zingine za Tanzania. Sehemu zingine inawezekana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mnakwenda kuboresha upatikanaji wa maji, lakini huku ni kwamba hatujawahi kuona mfumo rasmi wa maji. Kwa hiyo kuna tofauti na uzito wa kipekee. Kwa hiyo nikushukuru kwa ziara, tunaomba sana umpelekee salamu nyingi za upendo na shukrani Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso. Watu wa Monduli waendelea kumkumbuka kwa kazi kubwa mlotufanyia kwenye bwawa la Nanja. Hatutawasahau maishani mwetu hata siku moja. Tunajua Monduli mnatupenda, lakini basi tunaomba na miradi hii muendelee kuisimamia kwa kweli, ishe kwa wakati. Tunaomba, tunajua fedha ni finyu, lakini tunaomba kwa msisitizo mkubwa, wananchi hao wanahitaji kweli kweli maji haya. Asanteni sana na washukuruni sana.
Na hii ziara tumeifanya purposely kwa sababu tunajua kuna ahadi zilitolewa na aliyetoa ahadi atapita. Kwa hiyo lazima tuangalie utekelezaji na tuwe na majibu ya pamoja kwamba hata kama hizo resource ni ndogo, lakini tuko committed na hii miradi itafanywa na itatekelezeka. Kwa hiyo ni kwa upande wa mradi wa Nanja Monduli. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mheshimiwa, msiwe na wasiwasi mwakilishi wa chama, utupelekee salamu kwa chama. Sisi tuko kazini kuuza duka, duka halitafilisika. Na ndivyo ambavyo mheshimiwa waziri ametutuma, tutahakikisha utekelezaji huu unafanyika. Kitakacho baada ya hiki kikao, DG RUWASA pamoja na DM na mkurugenzi watapanga plani nzuri sasa ili tuone mwenzetu mkandarasi anatuambiaje, atakuwa analazaje hizo bomba ili tuanze kupata hayo matokeo kabla ya haya maji hayajafika huku, lakini vile vijiji vingine vianze kunufaika. Lakini pia mkuu wa wilaya ametoa taarifa ya Monduli nzima na tumeona kuna baadhi ya kurejeshwaji wa fedha na nini. Haya nadhani tutajipanga sisi ndani Kwenye hii miradi ambayo inatakiwa kurejeshewa fedha, kwa sababu fedha zote ni za serikali na tulitoa zile fedha kwa ajili ya kufanya shughuli za serikali. Kwa hiyo inawezekana fedha isirejeshwe, lakini ule mradi uliokuwa umekuwa meant kwa ajili ya kutekelezwa na hizo fedha utekelezwe. Nadhani sisi kama wizara hatujazuia kwamba huo mradi usitekelezwe. Kwa hiyo kama kuna IPC inadai, isemwe hiyo IPC iliyokuwa inatakiwa irejeshe mradi fulani utekelezeke, ilipo ipewe priority. Kwa hiyo nadhani hilo ni kazi ya DM na DG RUWASA ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini pia nakumbuka kuna hivi vijiji vya Makuyuni na Iti na Mbuyuni, na yenyewe ni ahadi ya mheshimiwa kipindi kile alivyopita kwa ajili ya mambo yale ya visima. Nakumbuka hiyo kero alimsimamisha pale. Kwa hiyo nadhani hilo DG tunalichukua na lenyewe tutaenda kukaa na mkandarasi pia tuone, pamoja na kuwa resources ziko scarce, ila tutaona tunaweza tukaanza na nini kulingana na critical ya eneo husika, at least na yenyewe hiyo ahadi tuwe tumeitekeleza kama sio kuikamilisha kabisa. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa shukurani zangu za dhati kwenu kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkituletea, mmetupatia Wizara ya Maji kwa miradi yote ambayo tunakuwa tunaendelea kutekeleza. Niombe ushirikiano huu muendelee kutupatia kila siku. Jukumu letu ni kuhakikisha mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama. Tutaendelea kujitahidi, na hata katika kipindi hiki ambacho tunajua ni kigumu katika eneo hili la huku, nadhani DM na DG tutajipanga pia kuona namna bora tunaweza tukafanyaje ili kuhakikisha pia tunapunguza mzigo ya hawa wanafunzi wa hiyo shule wasipate changamoto ambayo wamekuwa wakiipata. Tutajitahidi kuunganisha nguvu kwa pamoja, tuone namna bora ya kuwezesha upatikanaji wa mobile wa hayo maji. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana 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 kwa kuungana na sisi, nimefurahi, na nipelekeeni salamu kwa watumishi wengine wa Wizara ya Maji ambao hawajapata nafasi ya kuja kuungana na sisi hapa. Najua ni mkono wa katibu mkuu na waziri wa kulia au wa kushoto, kokote tunakokuwa tunafanya kazi vizuri, na haya matokeo yote ambayo tumeyapata ni kwa sababu ya collective responsibility ya watumishi wenzetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tukaendelee kuwajibika na kazi iendelee. Asanteni sana.
Kikubwa mimi ni washukuru Wizara ya Maji, kwa kweli mnajitoa, mnatupa moyo, kwa sababu sasa hivi sisi ndo tunaanza changamoto ya maji. Sasa hivi tumeanza kununua maji, yaani sasa hivi ndo tupo kwenye hali ngumu. Kwa hiyo tunapowaona tunafarijika kidogo. Kwa hiyo na mimi ni wasihi, Mheshimiwa mbunge ameongea vizuri sana, sababu najua hela ni kodi za wananchi, hazipatikani haraka, lakini ulivyoongea mimi nimefarijika, nimepata moyo. Na uliposema mkandarasi aanze kulaza mabomba, utuambie spidi gani, umeongea kitu ambacho kipo moyoni, na nimeona kwamba tunaelekea mwanzo mzuri. Kwa hiyo niwapongeze wizara kwa ujumla, mtukumbuke sana kwa hili, kwa sababu changamoto ni kubwa sana. Sasa hivi sisi ndio tunaanza kununua maji, watu wanaanza kuhangaika. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa sababu msingekuwa na ujua uhitaji wa wananchi, msingekuja. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote kwa ujumla, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya na Waziri Juma Aweso. Kwa kweli amekuwa ni kiungo muhimu sana, na sisahau kumshukuru rais wetu. Kwa kweli sio ahadi, hata kama hii maji haifiki, Mheshimiwa Rais atapata kura zake tu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa umoja wenu, tuendelee kusaidia kwa sababu kweli tumeanza hiyo changamoto. Uliposema katibu mkuu tutatafuta namna ya hao wanafunzi wasofu tatizo, tunashukuru kwa hiyo. Kwa hiyo niwashukuru pia, karibuni tena katika kijiji cha Mti Mmoja. Asanteni sana.